Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Nyikatimes. Kama kawaida yetu tunakutana hapa kupeana dondoo au taarifa fupi zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Jina langu ni Magdalena Festo. Lakini usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Leo kwenye dondoo nitakujuza makundi ya mbio za riadha. Kwenye riadha kuna mbio za makundi tofauti tofauti. Kuna ambazo zinaanzia mita 100, mita 200, mita 400 na mita 800, lakini kuna mita 1500, mita 3000, mita 5000 na mita 10,000. Kuna kilomita 21 na kilomita 42. Mbio zinazoanzia mita 100 hadi mita 500 hizi tunaita mbio fupi. Basi ukisikia mtu anakuambia anakimbia mbio fupi, usizubae zubae, jua anakimbia mita 100 hadi mita 500. Lakini mbio zinazoanzia mita 5000 hadi mita 10,000 hizi huwa tunaita mbio za kati. Ukisikia mtu mwanamichezo au mwanariadha anakuambia mimi huwa anakimbia mbio ndefu au mbio za kati, basi ujue mbio za kati ni mita 5000 hadi mita 10,000. Lakini kuna mbio za kilomita 21 hadi kilomita 42. Hizi huwa tunaita mbio ndefu. Natumaini ushasikia mtu anakuambia mimi nakimbia kilomita 42, basi ujue huyu anakimbia mbio ndefu. Lakini mbio zinazozidi kilomita 42 huwa zinaitwa ultra marathon. Wale wazao kutoka jasho nadhani huwa watakuwa wananielewa. Hadi kufikia hapo Dondoo za Nyikatimes kwa siku ya leo tunafunga kurasa kwenye makundi ya mbio za riadha. Lakini wakati mwingine nitakujuza makundi mbalimbali ya mbio. Unataka kufahamu? Basi wewe usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu ili uweze kujua makundi hayo ni yapi. Jina langu ni Magdalena Festo. Bye bye.